Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wataalamu wa afya, maabara na mifugo kutoka katika nchi 16 wamekutana jijini Dar es Salaam kujadili namna ya kukabiliana na ugonjwa wa homa ya bonde la ufa. Mkutano huo wa siku 3 umekuja mara baada ya kuibuka kwa ugonjwa huo kwenye nchi jirani za Sudani Kusini, Kenya na Uganda. Akizungumza katika ufunguzi wa mkutano huo uliofanyika Agosti 28, mwakilishi wa shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO hapa nchini, Folorunso Fasina, amesema kuwa mjadala mkuu wa mkutano huo ni kutafuta suluhisho.
And the essence is to bring together experts from the different countries in East Africa, as well as gain technical expertise from across Africa. It's the reason why we call the conference is because we've had incidents of Rift Valley in some East African countries, Kenya, Sudan.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Olisante Ole Gabriel, amesema kuwa kuelekea uchumi wa viwanda na uchumi wa kati, mazao na mifugo yana mchango mkubwa.
Takriban bara lote la Afrika linakuwa salama. Na kwa nini tunafanya hivyo? Ni kwamba kwa Tanzania kwa mfano, serikali yetu ya awamu ya 5 inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli inasisitiza kuelekea uchumi wa viwanda, uchumi wa kati ifikapo 2025. Na tunachoamini na ndio ukweli wenyewe ni kwamba mazao ya mifugo ina mchango mkubwa sana katika uchumi wa viwanda, kwa sababu ukizungumzia viwanda vya nyama, maziwa, ngozi na vitu kama hivyo, ina sehemu kubwa sana. Kwa hiyo tungetamani mifugo iwe salama, kwa sababu mifugo ikiwa salama, walaji wanakuwa na uhakika wa kile ambacho wanakula, na ndicho cha msingi ambacho tunakifanya. Na ambacho pia tumesisitiza sana ni kwamba watafiti wetu katika vyuo vya elimu ya juu basi wahakikishe kwamba tafiti zao zinaendana katika kutatua na kutanzua changamoto zinazowakabili wafugaji. Kwa mtu anapofanya pengine utafiti wake wa kupata shahada yake ya kwanza bachelor, afanye tafiti ambayo ni ya kiuhalisia, sio tafiti ambayo akishapata shahada yake na ile tafiti inaozea kwenye makabrasha.
Naye Dr. David Balikowa kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki amesema kuwa ugonjwa huo unaua watu iwapo watagusa damu ya mnyama aliyoambukizwa, hivyo ni hatari zaidi na unapaswa kuzuiwa usisambae kwenye nchi za jumuiya na nyinginezo.
So leo tuna mkutano hapa Dar es Salaam, nchi zote za East Africa na zile zile ziko karibu na East Africa kutana hapa kufanya to get a solution to on how we can work collectively to address the problem of Rift Valley fever.